Wao hawajui kwamba huku ni bara, mvua ya pwani ndio huwa wanaishangilia na si huwa tunashazoea namna ya kuidhibiti. Hata ikiwa masika yaje, tukicheza dabi sasa hivi mvua hazinyeshi. Huku bara mvua ikinyesha ina maana tofauti na wanavyofikiria wao. Kwa hiyo ile shangilia yao ile walikuwa wanashangilia maumivu. Kwa ndugu yangu Ahmed Ally, nimtakie safari njema ya kurudi Dar es Salaam, nimtakie maandalizi mema ya msimu mpya unaokuja kama ni usajili, na nimtakie maandalizi mema ya kalamu kutoa tamko rasmi juu ya nani anaondoka na nani ataingia, kama wanaanza na kocha au wataanza na wachezaji. Nimtakie kila la heri.
Kwa lineup ya Simba ulivyoiona kabla ya mchezo ilikupa kwamba mwanga kupata matokeo haya, na pia je, Yanga walistahili kushinda goli moja tu kwa jinsi kikosi chenu kilivyo?
Mimi sikuangalia lineup ya Simba na huwa sina tabia hiyo. Mimi nimeangalia lineup yetu. Nilivyoiona lineup yetu nikasema hawa leo mapema wanakaa. Tumeweka double striker ili kuwagawa wale mabeki wawili na tulifanikiwa. Na kweli tumewaua mapema. Simba na Yanga huwa ukiona goli nyingi zinatoka ujue kuna jambo upande mmoja, especially kwetu sisi. Wao wanajisifu kutufunga nyingi, lakini hawajawahi kutufunga nyingi kama hawajapita, hawajazunguka mbuyu. Hiyo linajulikana.
Wao wanazunguka vipi mbuyu?
Yaani wewe unaweza ukaona kipindi kile wanasema wachezaji wetu sio na mara huyu anashika huyu anavaa kadi nyekundu hivi, umeelewa? Kipindi hiki cha 4-1 unajua tena mchezaji wetu akawa anakaba kwetu sisi, yani tayari washamchukua wako naye, kwa hiyo anacheza kama. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa wanavifanya, lakini tukisema twende uwanjani kabisa, mara nyingi sana hawa watu huwa hawatoki kwetu sisi.
Ambundo na Saido umewamisi kwenye mechi ya leo?
Sijui unamaanisha kuhamisi nini?
Performance yao, yani mchango wao kwenye kikosi cha Yanga.
Kwa sababu haukuwepo mchango wao huwezi kuumisi. Mchango wa mechi ya leo unaonekana kwenye mechi ya leo tangu unavyoanza. Na mchango wa mechi ya leo ulikuwa una watu 18 ambao mwalimu alipanga 11. Mtu ambaye unaweza kusema tumemiss, labda kama aliingia akaumia akatoka, tunaweza tukasema. Lakini wao hawakuwepo kabisa kwenye mipango ya mpira wa leo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tumewamisi. Kwa hiyo tutazungumzia wale ambao walikuwepo. Kumisi mchango wao wangekuwa sehemu ya kikosi tungesema, lakini kikosi kimeandaliwa kuzunguka wale waliokuwepo. Ndio maana unaona tunasema hata kama tungesema tunamisi, hawakuwa na msaada tena tangu mwanzo wa mazoezi mpaka tunapokuja kucheza.